Sasa hivi niko naye nahodha mkuu wa timu hiyo ya St. Joseph ambaye nitakuwa nasemezana naye angalau pia niweze kusikiza mengi zaidi. Wengi wamejua kama Viera, lakini karibu sana Viera.
Asante.
Na majina yote ya M-Pesa unajua?
Okay, kwanza nasema shukrani kwa hii nafasi umenipea. Kwa majina mimi naitwa Elvis Onyango, but najulikana kama Viera. Mimi ni nahodha wa St. Joseph. So huyo
Jina Viera lilitokea wapi? Wengi wakiuliza tu jina Viera lilitokea wapi?
Na jina Viera nilipewa huko mtaani, but ilikuwa kitambo kidogo nikikuwa bado mchanga nikafunza mpira. So kuna ule rafiki ya mmoja huko mtaani aliona kuna some traits ndo akanipa hiyo jina ya Viera.
Na vitu ukiangalia kama team, kuna zile challenges ambazo mnapitia kutoka mambo na finances, unasikia kwamba inarudi chini. Kuna wale wachezaji pia ambao tunaambia kwamba wanatoka walikuwa wanapewa fare kitambo, lakini due to unavailable finances wanakuja kivyao. Je, niangalie kama ni wachezaji, nini ambacho mnakifanya apart from the technical bench angalau kuweza kuhakikisha kwamba hizo challenges haziwa affect?
So sisi wachezaji kenye tunafanya ni kwanza tunajua kitu yenye inatumotivate ni kwamba that as much tunacheza St. Joseph, but kila mchezaji ako na some goals yenye maybe at the end of the season anataka kuachieve. So motivation kubwa ni si hatuangalii hapa kwa sahii, tunaangalia the next level penye maybe after end season ama season ikiisha, maybe unataka kuwa wapi. So na pia kitu yenye pia tunafanya ni tuna encourageana as much kuna hizo challenges, tuna try kuziput aside na kufocus na mostly kenye imetuleta hapa as wachezaji ni kucheza hii ball. So hiyo ndio kitu yenye mostly tuna encourageana kufocus sana na kucheza mpira despite challenges zinapitia.
Na so far tukiangalia performance katika team si mazuri vile. Sijui shida iko wapi na pia nini ambacho mnakifanya kwa angalau kuweza kuweka performance ikuwe fresh.
Na ni kweli, for the past few matches hatujakuwa na performance poa, hatujakuwa na hiyo consistency. Kuna hizo challenges, kuna maybe mi na believe every time, kila game, kila wiki tuna prepare kwenda kuwin game, but at sometimes pia kuna hizo moments yenye maybe unapata vitu hazijaenda venye tulikuwa tumepanga, vitu kama hizo. But kenye mi naweza sema ni tunasema that ni all about patience, na pia as tunajua mechi zinaendelea kusonga venye masiku zinasonga, so mechi zinaendelea kubaki kidogo, but as early as now tunajaribu kutafuta hiyo winning momentum ya team. As long as tukipata hiyo winning momentum, najua kila kitu itarudi poa.
Na tukiangalia team sasa hivi kuna wale new faces karibu wote, wale old guards wametoka. Sijui kama team ile ni new faces mmesha gel pamoja ama bado kuna mbili tatu ambao bado inawasumbua.
Okay, kuna wale wenye wanasainiwa katika mwanzo wa msimu au tayari wamesha gel na team, but kuna pia wale wenye wamesainiwa katikati hii window imefunguliwa ya Januari, bado kidogo ndo pia wanajaribu kujoin kwa team. Kuna wale tayari wame catch up tayari, wameanza kumake their first debut, wame make like kwa kikosi first 11 for two or three matches, it's consistent. So tunasema hiyo progress inaonekana na inakuwa poa.
Na so pia tukiangalia derby ya last time karibu mwende relegation ambayo ilileta shida sana Kamukunji. Sijui raundi kama wachezaji mmejiandaa vipi kuangalia kwamba kile ambacho kilifanyika last time haifanyiki tena this season.
So ni kweli last time tulikuwa na difficult season, kwanza especially come to the end of the season kulikuwa na so much challenges, na pia position yenye tulikuwa kwa table haikuwa position poa. The same pia na sahi, but the difference ni sahi tuko na hiyo at least hiyo room ya kuimprove, cause bado tuko na some few matches left, so tuko na hiyo room ya kuimprove na kujitoa hapo chini. So pia ukiangalia pia ile derby tunaenda kucheza ni game kama tu zingine, so tofauti ni wale opponents ni wenye tunajuana, tumetoka mtaa mmoja, so yes, kutakuwa na hiyo pressure, but tuna believe tunaenda for the maximum points. As much hao wanapigania kupanda pale juu, pia sisi tunapigania kutoka tu hapa chini.
So tukiangalia derby ya Sunday, sijui morale ya wachezaji iko vipi? Kuna uoga ama morale iko juu?
Morale iko juu juu unajua derby ni all about bragging rights. So game yenyewe ni motivation kwanza, hiyo ni kitu ya kwanza. Game yenyewe ni motivation. Alafu kitu ya pili pia ni kitu yenye tunataka ku change, cause first leg walikuja home wakachukua, sisi ndio tulikuwa home team, wakachukua maximum points. So pia tunajaribu ku repeat kenye walifanyia kwetu, pia sisi tunataka kwenda kwao pia tuchukue the maximum points.
Ya, inasema kwamba hii derby ya Sunday mumejiprepare vipi?
Tuko sawa mentally na pia tuko sawa physically.
Na just pia kuna swali ambalo nilikuwa nauliza TM, ningependa pia uweze tukiangalia kutoka kwa wale wachezaji wa kitambo, the likes of akina Kioko, the likes of akina Moya, kuna vyovyote vile imeweza ku affect pia nyinyi kama wachezaji?
Okay, kwa St. Joseph venye tunajua ni hatulipwi, but pia ni wale pia ni watu wenye kuna majukumu, maybe ni sahihi ni juu cause ya hiyo commitment ya life maybe ndo hawezi patikana, but I believe wale wenye wameletwa, wale new signings, wataweza ku step up ku fill those shoes, na pia na believe haijatu affect sana cause tutaenda na to make it, na believe itakuwa poa.
So tukiangalia just as a community team, do you think kwamba community imewapa ile full support ambayo mnatarajia kama team?
Kenye mimi naweza sema kwanza ni kurudisha shukrani kwa community, especially our fans, na pia kenye pia mimi naweza sema ni kwamba tunaweza chukua hiyo opportunity pia kuomba msamaha kwa our previous match cause haikuwa show poa, given that tulikuwa home team, so si results zenye ziliwafurahisha. So but tunaomba that tu kwanza tunashukuru cause wamekuwa wametusupport sana depending na venye financial status ya team imekuwa, wamekuwa support given that wanakuja wanalipa hizo gate charges, zimekuwa pahali zinatuboost kwa kata the bills za team. So pia tunawashukuru na pia tunaweza sema that wasi give up na sisi. Kuna hizo moments, but kenye tunaweza sema tu ni wakuje tuendelee kupush hii meli, najua vitu zitakuwa poa.
Na just pia tukienda kumalizia, tukiangalia ligi hamuko kwa ile place inaridhika kabisa. Je, mko nini mikakati kama wachezaji kuhakikisha kwamba angalau mnapanda top 10 ama mnapanda top 5?
Tuko na hizo target zetu, but of late tujakuwa tukihit venye zinatakikana, but unajua as much venye makocha wanatupea throughout the week, but at the end of the day si hao wanaenda kucheza, ni sisi wachezaji tunaenda kucheza. So ni upon us as a team. Sasa sisi wenyewe ndio tunaweza jitoa hapo. Unajua kuna pahali inafika penye pia sa coach anasema hadi hapa ndio mimi naweza wafikisha. So ile yenye imebaki sasa ni sisi wachezaji, na believe that after our previous match tulikuwa na some discussion ku solve some issues, so they are starting from this derby kutakuwa na changes.
Just nataka tuangalie hapa tukimalizia, uweze a message to your fans.
So kwa mafans wetu wa St. Joseph, kwanza kenye tunaweza penda ni kurudisha shukrani kwa kuwa mmekuwa mkitusupport with the gate charges, with the money, mmekuwa committed. Na pia kitu tunaweza sema ni kwamba ni tunaomba msamaha kwanza kwa previous performance. Najua ilikuwa show poa, si kitu yenye ilileta furaha kwenyu, but kenye tunaomba ni kwamba hii coming Sunday mjitokeze, mtupe tena hiyo support, na believe tutawafurahisha this time round, so msi give up na sisi. Kuna kuwaga na hizo challenges, kunakuwa na hizo obstacle, but we come to through. Kenye sisi tunasema tu ni kuomba tu tuwie radhi kwa game iliyopita, but hii coming Sunday I believe show itakuwa poa, na pia tunaenda for the maximum point, hatuta disappoint. So shukran.
Na asante sana Viera, na kila laheri katika derby.
Shukran.